Ni wachezaji watatu ambao wanacheza maeneo tofauti tofauti. Salum Nolela, taarifa hizi zina asilimia 99 kwa asilimia hizo zinaipa nafasi Simba kuwanyakua wachezaji hawa. Ni wachezaji chaguo sahihi.
Kabisa. Kwa mfano kiungo mshambuliaji Neo Maema,
Maema fundi kabisa.
bonge moja la mchezaji. Kuna walinzi wakati mmojawapo anaitwa Rushain Delak. Huyu Rushain imekuwa story nyingi, aliyekuwa msemaji wa zamani Haji Manara, posti yake imefurahisha watu wengi sana kwa hili jina la Rushain, akasema kwamba Makolo sasa hivi mnaanza kusajili na Rushaina, mnataka ili mimi nivutike, si unajua kula hii umeelewa.
Alisemaje?
Kwa hiyo ni kama tu joking, la bonge moja la beki huyu ambao shughuli imeshaisha, huyu Simba wamemalizana naye tayari.
Miaka 29. Lakini hakuwepo kwenye kikosi cha Mamelodi, alikuwa kwa mkopo Israel.
Israeli, lakini ni mchezaji ambaye wa Mamelodi wanamiliki wao. Sasa issue iliyokuwepo ni kwamba uwezo wake, huyu ni mtu ambaye kilaka, na kama ulisikia tetesi za Mwalimu Fadlu Davids ali katika ripoti yake ilisemekana kwamba watu wakaanza kutolea mifano, anamtaka Nyoni kwa sababu alisema anataka apate mchezaji ambaye anaweza kucheza maeneo yote yale ya nyuma kule. Umeelewa? Center back, kiungo mzuiaji au full back. Sasa ndo huyu. Huyu Shine ana uwezo wa kucheza full back ya kulia, center back kati na kiungo namba 6. Kwa hiyo wamempa. Umeelewa vizuri? Ukija kwa Maema, hapa ndo sehemu ambayo huyu ndo imekuwa sasa topic ya watu wengi sana.
Ubora wa Maema ambao tumeuona akiwa na kikosi cha Mamelodi ndiko ambako tunashangaa imekuwaje kuwaje Mamelodi kukubali kumuuza kwenda Simba.
Amekuja Simba.
Tunajua Mamelodi hawana njaa, wana fedha zaidi ya Simba. Simba wamewazidi nini Mamelodi kwa Maema?
No, Maema ukitazama Mamelodi ya sasa hivi alikuwa hapati nafasi sana. Umeona hata ukiangalia rekodi yake hapa ni tangu 2001 amecheza michezo 64. Umeelewa? Alafu amefunga goli 9 tu. Umeelewa? Na maana yake hii unaweza kukuta hii michezo hii na hii michezo mingi ametokea sabu aidha amalizi. Kiukweli kabisa Maema kwa Mamelodi ya sasa hivi, unajua sio ongea tupendi tu ile kuna nini tu ile utake.
Kupetipeti.
Kweli ni mchezaji mzuri sana kwa Simba, level ya Simba atawasaidia. Lakini kwa Mamelodi hakuwa mchezaji muhimu sasa hivi tunavyozungumza current. Kwa sababu Mamelodi hata kikosi hapa nafikiri kipo kichwani, hata tunakijua cha Mamelodi, hata tumekiona mechi za klabu bingwa za mwisho na hizi mechi za FIFA Club World Cup huku kuanzia huku unajua kina Allende vile Mokoena, umeelewa vizuri pale akina Riaz, umeelewa, huyo mwenyewe mshambuliaji wao hatari pale mbele sasa hivi fundi kabisa anzi, umeelewa. Kwa hiyo Mamelodi sasa Shalulile, kwa hiyo Mamelodi sasa hivi yani wana wachezaji wapya wenye quality kubwa.
Peter Shalulile. Kwa kumbe ilikuwa ni rahisi pia kwa Simba kumpata Peter Shalulile kama amewapata kina Maema.
Huyu Maema mwenyewe si Simba amemchukua kwa mkopo, umeelewa? Kwa hiyo wewe fikiria mchezaji ambaye wawe wanamtegemea wanakupa kwa mkopo, umeelewa?
Na kama wangekuwa hawamuhitaji wangekubali kumuuza, lakini bado wanamuhitaji, ndio maana wamemtoa kwa mkopo ili apate game time.
Sasa kwa huyu game time ya nini unaitaka mtu wa miaka 29?
Maema ana miaka 29 pia.
Miaka 29. Age 29, kaza yote 95. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwanza ikifika mwezi Desemba miaka 30. Umeelewa? Kazaliwa 95 mwezi Desemba.
Simba wanatoka kwenye falsafa ya vijana, hawaamini tena vijana. Simba wananichanganya sana Mnolela. Yaani wananivuruga sana wekundu wa Msimbazi Simba. Msimu uliopita waliamini vijana, wakaja na kauli ya kuamini kwenye vijana. Msimu huu wanakuja na umri wa miaka 29 30, wachezaji wanaowasajili. Wanataka nini Simba? Fadlu tumuelewaje? Ni wa vijana ama ni kocha wa watu wazima?
Muelewe yeye Fadlu.
Kwamba
yeye ndio mwenye maamuzi haya, maana hizi sajili za msimu huu yeye ndo anasimamia. Umeelewa? Yeye ndo Simba amemwachia, na ndio maana unaona hawa South Africa wengi sana wanamiminika. Sasa kwa nini nikasema tumuelewe yeye na namuelewa kwenye anachokifanya? Simba msimu ulioisha kusajili yeye Fadlu. Fadlu alikutana na timu.
Lakini tuliambiwa Fadlu ni muungwana wa vijana.
Kama ilikuwa hivyo, sikaona kwamba project ya vijana Haifanyi kazi na kashaelewa yeye, labda alikuwa anataka vijana msimu ulioisha kwamba hawaandae kwa misimu mitatu minne, lakini kaona hapa mambo ya kuandaa tu hawataki. Watu wanataka hiyo hiyo msimu huo huo maandalizi huo wachukue makombe. Na ndio maana ukiangalia wachezaji experience tupo sasa hivi anaochukua. Hawa ni wachezaji wa kushinda, hamna hata mchezaji wa majaribio hapa anayekuja wala kusubiriwa.
Jonathan Sowah miaka 25 kwenda 26.
Umeelewa? Umeona kibaba kile?
Hiyo dili ya Faisal miaka 28 anaelekea 29.
Umeona? Yaani
Kwa maana yake kwenye vijana Simba wamefeli.
ndo nasema project mpira wetu wa Tanzania hakuna timu yoyote inaweza kufanya project katika hizi kubwa. Hakuna. Umeelewa?
Sawa.
Kwa sababu project lazima usubiri, hakuna project ya shortcut, ni fupi.
E bwana, kiungo wa mpira Maema kutokea klabu ya Mamelodi Sundowns ya pale South Africa ndiye ambaye wengi wanajiuliza ubora aliokuwa nao kule, anaingiaje Simba? Unamzungumziaje mchezaji huyu? Ni kweli ana uwezo wa hali ya juu mithiri ya kipimo cha wachezaji bora Tanzania, Pacome Zouzoua?
Yaani Maema kwa Simba iliyomaliza msimu ulioisha, Simba walikuwa hawana mchezaji kama yeye. Yani walikuwa wana wachezaji wengi ambao kuna anaweza kawa na hiki kiana bora hapa hapa sio bora, lakini kwa Maema kama angekuwepo Simba iliyoisha yeye nafikiri angekuwa ndo star wa timu kwa sababu ya
Tumetambulisha mchezaji mmoja tu, mmoja tu, lakini vilio vimekuwa vingi, makala za kujieleza, kulalamika zimeandikwa kama 100 mpaka sasa hivi. Sijui shida ni nini, sijui mtu unaumia na nini.
Yani mbele ya Mpanzu, sio?
Mpanzu unajua, kwa sababu tumemuona na Mpanzu anachomzidi Maema ni uwezo wake wa kufunga.
Unajua kitaalamu inashauriwa hata na daktari, maumivu yakizidi sana inabidi upate vidonge utulie, sio uendelee kutatarika.
Eli Mpanzu unajua katika kufinish yuko vizuri sana kuliko Maema, lakini Maema mimi nasubutu kusema na vitu vingi ambavyo ukifananisha anaweza akamzidi, kwa sababu Maema ana nguvu, ana speed pia nzuri kwenye kupiga pasi za mwisho, tani zake strong, kupita mbele ya mabeki wawili watatu, ana balance ya kutosha.
Hii hali itazidi kuwa mbaya kama hawatatulia, kwa sababu ndiyo kwanza tumeanza na mmoja na wapo wengine kama saba hivi. Mashekhe, tukifika huko saba tukamaliza, si tutapata shida hapa, tutafunga sana maturubai hapa kipindi hiki kama huu mmoja tu. Watu wanajieleza, wanaandika, wanasema, wanalia, wanafanya kila kitu.
Kwa hiyo kuna ubora na madhaifu ya mtu.
Jamani, wawe na subra, wawe na utulivu, wawe na busara ya kuvumilia.
Kwa Maema naona madhaifu kwake ni machache sana. Ndio maana nasema ukimweka toe to toe na Eli atamzidi kwenye uwezo wa kumalizia nafasi.
Kawaida ya mwiba ukishaingia, unatakiwa ukae chini, upake pake mafuta, uutoe taratibu, sio ushindane tena kuendelea kukimbia uwai nyumbani.
Mpanzu ni mtu ambaye japokuwa wote wanatokea pembeni, Eli yeye anaweza katokea kushoto, anapokuwa anaingia ndani anawaza hapa mimi nikiingia nafunga na kevu au aidha na shoot.
Utazidi kwenda ndani huo mwiba, madhara yawe makubwa. Wanatakiwa hapo hapo hivyo ulipoingia, wakate chini, waketi chini, wapake mafuta taratibu, alafu wauchomoe huo mwiba kuepuka madhara makubwa.
Lakini Maema yeye alivyo, anavyokuwa analisogelea box anawaza pasi ipo wapi. Umeelewa? Na ni mtu ambaye anapiga sana pasi za mwisho,
Ndugu yangu,
Kwani Ali unasema kwamba bado wachezaji 7.
ni left footer kama unavyojua.
Ndio.
Katika hao wachezaji 7 ambao unasema bado hamjatambulisha, wote mlikuwa mnawania na Simba au?
Kuna vitu fulani anafanana fanana sana na Francis Kahata kama umemwangalia vizuri Maema.
sisi hatuwanii mchezaji na mtu yoyote, ndio maana nashangaa vilio vinakuwa vingi Sielewi hii hali inakuwaje.
Kasoro tu huyu ana nguvu sana na spidi ambavyo kwa Kahata hivyo vilikuwa kidogo mtihani.
Sawa, hebu tutoke huko na tuelekee kwa JKT Tanzania.
Sisi tulikuwa na target zetu na tunakwenda sokoni tukiwa na kibunda cha kutosha, na mbele yetu yupo kiongozi, rais mwenye ushawishi, mtu ambaye anaweza akazungumza na wewe Musa Kawambwa saa hizi, na baada ya lisali moja wewe ukaja kufanya kazi Yanga.
Masau Bwire, tunabisha hodi kwako. Taarifa za usajili zimetakata kweli kila kona, na nyinyi mnahusishwa wachezaji wenu wanawindwa na Simba, golikipa wenu na beki kitasa Wilson Nangu. Taarifa hizi zikoje Masau Bwire?
Hiyo convincing power anayo Engineer Hersi
Ama biashara imeshafanyika?
Nimelifafanua sana hili, naona bado watu hawaelewi, lakini mimi ninachosema ni kwamba tumeanza kuweka wazi mambo yetu, na mambo yetu huwa tuna utaratibu tunaotumia ambao huwa si wa mihemko, ni utaratibu ambao tunachokitoa ndicho chenyewe.
Said. Musa, huwezi kwenda kumchukua mchezaji kama unafanya vetting hivi, yaani una asubuhi saa 2 akiamka anapokea simu ya CEO, saa 4 anapokea simu ya mjumbe wa bodi, saa 6 anapokea simu sio ya makamu mwenyekiti, saa 10 anapokea simu ya mwenyekiti.
Kwa maana hiyo tumeanza kutaja wachezaji ambao wamemaliza mkataba na wameamua kwenda sehemu nyingine kutafuta changamoto.
Usiku kabla hajalala.
Na leo hii ukiingia kwenye kurasa zetu za kijamii tayari tumekwisha pandisha watu hao. Baadhi tunao takribani wachezaji 7 ambao nyie sijui siku hizi mnaita thank you, lakini sisi tunasema vijana wetu tulikuwa nao, sasa mikataba yao kwetu imemalizika na wako huru sasa kutafuta changamoto sehemu nyingine. Leo tumewarusha watatu, kesho tutawarusha wengine wanne. Sasa ukiona mpaka jana jina la mtu hajatajwa katika hao 7 niliyokuambia, basi ujue kwamba huyo ni mchezaji wa JKT Tanzania na hata toka JKT Tanzania.
Lakini ukweli ukoje? Simba wamefika mezani ama timu yoyote kufika mezani kuzungumza juu ya Wilson Nangu sambamba na Yakubu Suleiman?
Wawe wamefika au hawajafika, Ukweli utabainika tu kesho mapema tu. Sitaki kusema wamefika au hawajafika, lakini kama wachezaji wametoka na tukasema kwamba hawa wamemaliza mikataba na wameenda sehemu nyingine, utaona tu kwamba kumbe nangu naye yuko hapa, Yakubu Suleiman Ali na yeye yuko hapa.
Masau, basi nyooka na kwenye swala la mwalimu mkuu, inasemekana ameondoka hatakuwa JKT msimu ujao, Ahmad Ali.
Farasi wa vita bwana. Sasa kwa nini usingemuuliza Ahmed Ali? Kwa sababu mimi ninachojua na ninachotambua kwamba Ahmed Ali ana mkataba na JKT na anaendelea na majukumu ndani ya JKT. Sasa kama ana mkataba halafu anasema yuko sehemu nyingine, inawezekana kwa sababu ya maamuzi yake. Sasa majibu sahihi kwenye hilo, ukimtafuta kijana wetu Ahmed Ali ni muungwana, msikivu, mstaarabu, ana ushirikiano mzuri sana na wanahabari. Atakwambia kwamba bwana, kweli labda nimeelekea huku au niko hivi. Anaweza akakupa taarifa halisi katika hili.
Maana yake hata CEO bado huweki wazi kama yupo ama hayupo Jemedari Said Kazumari ndani ya JKT.
Utaratibu unatengenezwa, yote hayo taarifa itajulikana. Kwa hiyo tuvute tu subira kidogo. Unajua hii taasisi yenye utaratibu, si taasisi ya miemko na kuropoka ropoka vitu ambavyo pengine havijakamilika, vitu ambavyo havijawa katika urasmi. Na sisi huwa hatutaki kuwaongopea walaji wetu, tunahitaji tunachokisema ndicho hicho kiwe. Hatutaki wasumbuke sumbuke, leo wamepata taarifa A, kesho A imebadilika imekuwa B. Sisi kama ni A tunahitaji iwe A, kama B, B, no no, yes yes.
Sawa, huyo ni Masau Bwire akitamba kweli kweli kuhusiana na yale ambayo yanaelekea ama yanaendelea kwa upande wa timu yao ya JKT Tanzania. Kwenye masumbwi kesho tarehe 26 pale Leaders Club ni vita ya masumbwi ambayo inasubiriwa kwa